Katika uwepo wa Bwana, pokea nafasi yako kwa dakika kidogo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Yule ambaye tumekuja kutafuta, ni vizuri nikwambie yuko ndani ya nyumba hili. Yule ambaye jameni umekuja kutafuta, ni vizuri nikwambie tena yuko ndani ya nyumba hili. Na yule ambaye umekuja ukiwa unatarajia, jameni, msaada wako uko hapa, na leo akakutana na wewe katika jina la Yesu. Hapo sina shaka, yeyote ambaye amekuja kumtafuta, yeyote ambaye amekuja na nia ya kumuona, utamuona. Halo, wakakuta Filipo, wakamwambia kila kitu kimetuleta hapa, haja yetu ni kumuona Yesu. Hawakuwa na biashara ingine, haja yao ni kumuona Yesu tu. Naye Filipo akawapeleka kwa Bwana. Leo nikubalie jameni, katika jina la Yesu Kristo, nikakunogoneti jameni, na mahali ambapo msaada wako uko katika jina la Yesu Kristo. Nikubali leo nikupeleke katika anga ya roho jameni, nikakupeleke katika anga ingine, mahali ambapo msaada wako uko katika jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana mabwana makofi. Hakika imekuwa wiki ya ajabu. Bwana amekuwa pamoja nasi, ametushindania, tumemuona na yuko hapa asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo huyo Yesu nimemfanya kuwa rafiki wangu wa karibu. Bwana asifiwe. Nimemfanya kuwa rafiki yangu ya karibu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni moja nalolijua, unaweza kuwa na marafiki wengi, lakini kuna ule rafiki unasemaga huyu naweza mwambia siri zangu zote, kwa sababu ninajua huyu nikimwambia siri zangu zote, yeye anaweza kuwa msaada kwangu. Hivyo ndivyo asubuhi ya leo jameni, nimemfanya huyo Yesu kuwa rafiki wangu wa karibu. Ninakumbuka siku moja Lazaro jameni, alipougua na akakufa, dada zake wakaenda kwa Yesu wakamwambia Yesu, sikia, yule ambaye alikuwa rafiki yako amekufa na ni mgonjwa sana, kuja ukamuone. Jameni, kwa sababu akamwambia yule ambaye alikuwa rafiki yako. Na kwa mimi asubuhi ya leo kuna kitu ninatamani kuwa zaidi rafiki wa Yesu, kumfanya akakuwa rafiki wangu wa karibu. Ndiposa jameni, nitakapokuwa nimeitana jameni, make sure amefika kwangu katika jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana makofi. Mfanye huyo kuwa rafiki yako katika jina la Yesu Kristo. Na leo hii nataka niangalie kitu kidogo sana katika kitabu cha Marko chapter 4 from verse number 35. Niangalie kitu kidogo sana kwa dakika kidogo sana katika jina la Yesu. Neno la Bwana linasema ya kwamba siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu, upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuweko katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamuka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mumekuwa waoga? Hamuna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo wa bahari unamtii? Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie tu nusu mlingoti kama unanisikia. Na siku ile nilikuwa na tafakari hii neno la Bwana, na siku ile ilikuwa jioni jioni, na Yesu Kristo akawaambia, sasa jiandaeni tukaweze kuvuka ng'ambo ile ingine. Salimia mtu mwambie leo safari inaanza. Oh, na mahali ilikuwa imekwama inaanza tena. Haleluya. Nakuja kuambia mtu asubuhi ya leo ya kwamba jamani, mahali safari inaanza, na wale ambao safari zao zilikwama zinaanza tena. Yesu alikuwa amekaa pale na wao, wamefanya kazi ya huduma, wamemaliza kazi ya huduma, lakini kuna kazi ilikuwa inamngojea kule ng'ambo ile ingine ya bahari. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo akawaambia ya kwamba ni vizuri kazi tumemaliza vizuri, lakini jiandaeni kwa sababu usiku wa leo nataka tukavuke mpaka ng'ambo ile.
Nataka tukavuke mpaka ng'ambo ile. Na nilikuwa naangalia kweli Yesu alipokuwa anataka wakavuke ng'ambo ile, pengine wao hawakujua, lakini kuna kazi ilikuwa inampeleka ng'ambo ile, kwa sababu neno la Bwana linasema walipofika ng'ambo ile akakutana na mtu alipokuwa amekaa katika makaburi. Haleluya! Na kwa hivyo kulikuwa na kazi ya kufanya ng'ambo ile ambayo alikuwa amewaambia, jiandaeni tukaweze kuvuka mpaka ng'ambo ile. Bwana asifiwe. Na neno la Bwana linasema kwamba Yesu aliwaambia, jamani, leo tunavuka ng'ambo ile. Haleluya. Na kwa hivyo Yesu Kristo jambo alifanya, akawapatia direction katika mawazo yao ya kwamba sio hapa, akawaambia mahali walikuwa wanaelekea, akawaambia tunavuka mpaka ng'ambo ile. Haleluya. Tunavuka mpaka ng'ambo ile. Na leo asubuhi, kabla ya kuendelea sana, ni vizuri kwa sababu walipokuwa wanaanza safari walijua mahali walikuwa wanaenda. Salimia watu, salimia mtu, mwambie walikuwa wanajua mahali wanaenda. Haleluya. Walikuwa wanajua mahali wanaenda, ya kwamba tunaenda ng'ambo ile, mahali ambapo tumeambiwa ni ng'ambo ile na ni lazima tufike. Bwana asifiwe. Safari imeanza, tunaenda ng'ambo ile na ni lazima tufike katika jina la Yesu Kristo. Na kitu kinanifurahisha, walipojiandaa vizuri wakachukua Yesu pamoja na wao. Haleluya. Na kwa hivyo asubuhi ya leo ninasikia kunena na watu ambao wamembeba Yesu. Ninasikia kunena na mioyo ya watu ambao bado wametembea na huyu Yesu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ni vizuri kujua, kwa sababu unajua nilikuwa naona wakati Bwana alikuwa ananipea hiyo neno siku ya leo, kuna kitu nikaona tumelikabu twingi sana. Tuko katika bahari tunazunguka zunguka. Jamani, nikauliza sasa nayo hii ni ipi? Hii ni nini sasa? Hii ni nini sasa? Na ndiposa nikaona kweli, wapenda, unaweza kuwa ulianza safari ya kuvuka ng'ambo ile nyingine, lakini katika njia ya ile safari ukakuwa mawazo yako ikakuwa disconnected, ya kwamba kuna mahali ulikuwa unaenda ukaanza kuzunguka zunguka pale, ukaanza kuzunguka zunguka pale. Na ilikuwa hivyo kwa sababu wana wa Israeli wakati walikuwa wanazunguka katika jamani jangwani, mpaka ule wakati Bwana alitumana akawaambia, jinsi mlivyozunguka mmezunguka sana. Jamani, angalieni, chukueni direction ya kuendelea katika njia ya bahari. Asubuhi ya leo yule ambaye yuko hapa ni yule ambaye huaga anapeana direction. Asubuhi ya leo yule ambaye yuko hapa ni yule ambaye huaga anatafuta wale ambao wamepotelea katika jamani bahari ambao wanaogelea, anawaelekesha direction katika jina la Yesu Kristo. Na leo hii na mighty name of Jesus, kuna Bwana wa mabwana ndani ya hii nyumba. Jamani, lazima tuvukishe katika ng'ambo ile ingine katika jina la Yesu Kristo. Pigie Bwana mabwana makofi, kwa sababu nilikuwa naangalia kweli tulipoanza huu mwaka tukaambia Yesu tembea pamoja na sisi, na tukaingia kwa njia kubwa sana, na tukaingia huu mwaka na uwepo mwingi sana wa Bwana, na tukakuwa jamani, kuna mahali tulikuwa tunaenda. Hebu salimia mtu muulize, bado safari iko kweli? Safari iko kweli? Kwa sababu kwa nini Yesu anauliza hilo? Jamani, tulianza vizuri kwa sababu kuna tumerikabu twingi sana ambapo tumeonekana tunazunguka katika bahari ambapo hatuna mwelekeo, tunazunguka zunguka, oh, hatuna mwelekeo. Na ndiposa leo Bwana wa mabwana alipoambia wanafunzi wake ya kwamba leo tunavuka ng'ambo ile, yuko ndani ya nyumba hili katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Na leo hii ninatamani leo na kanene kitu juu yangu katika jina la Yesu Kristo. Oh, na kwa sababu jamani, tulianza safari na wengi wetu jamani, ikafika mahali ni kama hakuna safari tena. Oh, tulianza tukiwa na maono, lakini ni kama mahali tumefika hakuna maono tena. Wapendwa, ni vizuri kwa sababu ni mwezi wa pili tu, ni mwezi wa pili, nimepema mapema vizuri. Bwana wa Majeshi jameni, akaweza kutuelekesha katika ile direction ambayo anataka katika jina la Yesu Kristo. Ninafurahia wale wanafunzi, kuna kazi wanaenda, wamepewa direction ya kwamba tunaenda ng'ambo, ya kwamba tunavuka tuende ng'ambo ile. Na kwa hivyo safari ikaanza, na walipoanza safari katika kutembea kwao, nashukuru Mungu alikuwa amembeba Yesu, na katika kutembea kwao katika ile safari ya baharini, neno la Bwana linasema asubuhi ya leo, na dhoruba ikawaka, dhoruba ambayo ilikuwa inawazuilia kuweza kuvuka ng'ambo ile, maji ikaanza kuingia kwa ile merikabu yao, maji ikaanza kujaa kwa ile merikabu yao, na ndiposa jameni, kwa sababu walikuwa na yeye karibu, wakamuita. Ni sababu walikuwa na yeye karibu, wakamuita, wakamwamsha, wakamwambia, mwalimu, sio kitu mpaka tunaangamia. Alipoamuka jameni, akaambia bahari itulie. Oh, bahari ilipotulia wakaweza kusonga na wakavuka ng'ambo ile ingine katika jina la Yesu Kristo. Yule ambaye yuko hapa leo anapeana direction. Yule ambaye yuko hapa ni yule tuliyefunga na yeye mwaka, akatupatia direction, akatuonyesha mahali tunaelekea, na leo hii katika jina la Yesu amerudi tena, yuko pamoja nasi, na leo tunamwamsha tukimwa sababu jameni, katika safari ambayo tumeanza, dhoruba imekuwa mingi, tunamuamsha aamuke jameni, aweze kukemea kila dhoruba katika maisha yetu. Alo, mpigie Bwana mabwana makofi. Wakaamsha ile safari, na leo hii katika jina la Yesu, ninajua kuna safari nyingi ambazo tumeanza, na wakati mwingi tunapoanza safari tunaanza jameni, kuna maono mingi ambayo tuko nayo, lakini jameni, hiyo maono huweka kwa muda, inafika mahali inapotea kwa sababu ya ile dhoruba ambayo tumekutana nayo katika maisha. Inafika mahali jameni, Wakristo huwaga jameni wanasahau. Wakristo huwaga wanasahau mahali wanaenda. Wakristo huwaga wanasahau jameni mahali ambapo wanaelekea kwa sababu ya ile dhoruba ambayo huwaga wanakutana na wao. Lakini jambo nataka nikuambie, yule ambaye yuko pamoja na wewe, yule ambaye anatembea pamoja na yeye, alipokuita jameni, alikuwa anajua mahali anakupeleka. Alipokuita jameni, alikuwa anajua mahali anakupeleka. Na leo hii nimetangaza kwa jina la Yesu, hakuna dhoruba yoyote ambayo itakuzuilia kufika mahali Bwana alikuwa anataka ukafike. In the mighty name of Jesus, hakuna jambo yoyote ambayo iko na uwezo wa kukuzuilia ufike mahali Bwana alikuwa amepanga katika jina la Yesu Kristo. Piga Bwana mabwana makofi. Na leo kwa jina la Yesu nimekuja kufufua zile safari ambazo zimedidimia. Bwana wa Bwana yuko hapa kuanza safari tena, kupeana direction tena kwa wale ambao wamepotelea katika hii bahari ya maisha, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Hey,